Kuelekea mchezo mwingine mkubwa kati ya miamba miwili, Azam FC ambao watakuwa wakiikaribisha Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama kawaida yetu 255 Football tunakuja na mambo ya kiufundi yanayohusiana na miamba hii miwili, hasa Azam FC ambao kikanuni ndio wenyeji. Tutaangazia zaidi ubora pamoja na udhaifu pamoja na namna mchezo utakavyokuwa. Kupitia video hii nitakupa picha namna Azam ya Kally Ongala inavyocheza, kwa kuwa Livagne ambaye ndiye aliyekuwa kocha mkuu katimuliwa mapema wiki hii. Ila kabla hatujaendelea, ningeomba wewe mdau wangu usubscribe na ulike video hii ili uzidi kunitia moyo zaidi wa kukuletea uchambuzi huu wa kiufundi. Azam FC chini ya Kally Ongala tulishuhudia katika mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga ambapo ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Kupitia mechi ile tumepata mambo kadhaa ya kiufundi. Kwanza, Ongala kiufundi anapenda soka la kasi. Pia hupendelea zaidi kulitawala eneo la kati, kwani katika mchezo dhidi ya Yanga katikati kulikuwa na viungo wawili wa shoka ambao ni Isa Ndala na Sospeter Bajana, na silaha yake kubwa kwenye kushambulia ikiwa ni Kipe Junior, hasa kushambulia pembeni. Kiufupi, Azam FC hawatumii kabisa eneo la kati katika kuhakikisha wanatengeneza shambulizi kutokea eneo hilo, bali wanalitumia katika kuzuia mihamisho ya mpira kutoka kwa timu pinzani ili kutowafikia mabeki wao. Basi hukosa mbinu ya kupita katikati kutokana na aina ya viungo wao kutokuwa na ubunifu wa kutosha katika kupiga pasi vunjishi za kwenda mbele. Pengine hii inatokana na kumkosa Mudathir Yahya ambaye ndiye aliyekuwa funguo katika kupiga pasi mpenyezo, hasa katika kufungua safu ya ulinzi iliyochagua kuzuia karibu kabisa na lango lao. Njia nyingine ya mashambulizi yao ni pamoja na kufunga mabao kwa kutumia mipira ya kutenga. Mfano ni mabao haya mawili dhidi ya Yanga. Moja limetokana na mpira wa kutenga, mwingine ni mpira wa kona. Hivyo Azam wanakuwa hatari kwenye nyakati hizi kutokana na uwezo wa baadhi ya nyota wao kwa uwezo wa kuishambulia aina hiyo ya mipira. Mfano ni Daniel Amoah, Malickou Ndoye, Prince Dube pamoja na Idris Ilunga Mbombo. Kwa mchezo wa tarehe 27 dhidi ya Simba, kama Simba hawatakuwa makini katika hili, basi Azam wanaweza kuwaadhibu. Madhaifu ya Azam FC kiufundi. Kwa kuwa tunaangazia zaidi mchezo unaofuata dhidi ya Simba, tutaangalia namna makosa ya Azam yanavyoweza kuwagharimu kiufundi. Kwanza kabisa, Azam FC wana udhaifu wa kujirundika kwenye mwelekeo wa mpira wanapofanya pressing yao. Maana yake ni kwamba pindi hawana mpira, timu yao hujikuta imejaa upande mmoja zaidi, hasa katika upande ambao mpira unaelekea. Hivyo unapoacha upande mwingine wazi, ambapo itamfanya mpinzani kupata muda na nafasi ya kuweza kuutawala na kukuadhibu. Mfano ni huu. Katika mchezo dhidi ya Yanga, mpira uko maeneo haya na wachezaji 9 wa Azam wapo katika eneo hili. Hivyo upande mwingine Morrison anautumia kufanya mikimbio na anaomba mpira ili aweze kushambulia lango. Sawa na hapa ambapo Stephane Aziz Ki anapiga pasi ndefu kwenda kwa Dennis Nkane ambaye amejikuta ana nafasi kubwa na muda wa kuweza kufanya maamuzi ya kushambulia. Ukichora mchoro huu itakuja 4-2-2-1. Hivyo kama unashambulia kwa wachezaji wanne katika mfumo wa 1-3, Azam hushindwa kabisa kudhibiti hatari. Hivyo kuelekea mchezo dhidi ya Simba, Azam wanapaswa kuwa makini na hilo, kwani Simba wana wachezaji hatari pembeni na mchezaji wa kuchungwa zaidi kwa maeneo haya ni Augustine Okrah. Udhaifu wa pili ambao Azam wako nao ni pamoja na maelewano hafifu ya kiulinzi. Safu yao ya ulinzi inakuwa inashindwa kabisa kushinda mipira ya pili ambayo inaguswa na timu pinzani. Hivyo mguso wa pili pia unaenda kwa mpinzani. Mfano ni huu, goli la George Makanga katika mchezo dhidi ya KMC, mpira unapigwa moja kwa moja na mlinda lango David Kisu, unaenda kuguswa na Mateo Anthony. Mguso wa pili unakuwa wa George Makanga ambaye anawapita kirahisi walinzi wawili wa Azam FC na kufunga bao. Japo ukiangalia kiumakini utagundua tatizo hili linaendana na lile la mwanzo la wachezaji kujirundika eneo moja. Kama katika mchezo dhidi ya Simba wataruhusu Phiri, Chama na Okrah kunufaika na miguso ya pili, basi watajikuta wakiadhibiwa kirahisi mno, kwani utatu huu ndio utatu hatari zaidi kwenye ligi kuu katika kushambulia. Si hivyo tu, Azam sio timu imara katika kufanya pressing ya kurudisha mpira kwenye umiliki wao. Udhaifu huu unaonekana zaidi wanapocheza na mpinzani anayejua kukimbia na mpira katika kushambulia. Wakikutana na wachezaji wenye kasi na unyumbulifu ambao wanajua vyema kukokota mipira kama Sakho, Okrah na Phiri, tegemea kuona madhaifu mengi au kuona wakisindikiza tu kuingia kwenye lango. Kipande hicho cha video ni mfano wa namna Azam wanavyokubali kupitika kirahisi, na huyo mwenye mpira ni George Makanga. Kama hawataongeza ufanisi wa kutoa shinikizo pressing wakishapokwa mpira, basi watashindwa kuendana na kasi ya ligi. Udhaifu mwingine wa Azam basi ni kushindwa kufanya short step back defense. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba pindi safu ya ulinzi ya Azam inapokuwa mbele kidogo ya lango lao, kama mita 25 kutokea lango lao, na timu pinzani inakuwa na mpira, basi Azam walinzi wake hawarudi nyuma kulingana na mwelekeo wa mpira unavyokuja. Mfano wa ninachokisema ni huu. Tizama hili bao la Jeremia Juma, alafu angalia walinzi wa Azam waliposimama na kitu walichokuwa wakifanya wakati mpira upo hewani. Kama wangefanya mbinu hii, basi wasingeruhusu aina hii ya bao. Kwa safu ya ulinzi ya Simba ambapo Henok hupendelea kuangusha mipira eneo hili, inaweza kuwagharimu Azam wasipokuwa makini. Kama watatumia mbinu hii, wanatakiwa kuhakikisha wanarudi nyuma ili kuweza kuishinda mipira ya aina hii. Unaweza kuniandikia maoni yako kama umependezwa na uchambuzi huu. Mbali na hivyo, usisahau kusubscribe. Asante. Asante.